Nasema chama chetu ni chama cha kitaifa. Hii ndio chama kubwa hapa Kenya. Wacha vyama vingine ndogo ndogo za vijiji, wachana nayo. Hii ndio chama ambaye iko na gavana kutoka Kilifi, Tana River huko Pwani mpaka Turkana. Mpaka wapi? Kutoka huko Wajir, gavana ya Wajir mpaka huko Homa Bay, mwisho ya bahari huko. Hii ndio chama ya kitaifa. Na hii chama imekuwa kitaifa kwa sababu kiongozi wetu ambaye ametuacha, Baba Raila Amolo Odinga, alikuwa anapenda jamii wote wa Kenya, jamii zote za hapa Kenya. Yeye akiwa hapa Western, huwezi kujua yeye ni Mjaluo, utaona yeye ni Mluhya. Akiwa Pwani, unafikiri yeye ni mtu Mijikenda, yeye sio Mjaluo. Akiwa huko Garissa, unafikiri yeye ni mtu wa Garissa. Yeye alipenda watu yote na akalete Wakenya wote pamoja. Na alituacha katika mpango wa broad based, si namna hiyo? Na sasa sisi tuko kwa broad based na tuko na hakika ya kwamba vitu ambaye tumeelewana katika serikali ya broad based watatimiza. Lakini sasa tunaingia kwa mwaka ya kujipanga 2026, tuko Disemba. Lazima watu wajipa. Si kuna uchaguzi inakuja 2027. Lazima watu wajipa. ODM pia anajipanga. Hawezi kukaa tu ndee ati wako katika broad based. Hii serikali ya broad based, hii serikali ya broad based tumeungana na niyo serikali ambayo sio serikali ambayo tumepigia wa kura. Sisi kama watu wa ODM hatukupigia President Ruto kura, hatukupigia Kenya Kwanza kura. Lakini wakati wametuunganisha, wametupatia nafasi 6 ya mawaziri. Sasa hiyo 6, Oparanya ni moja yao, Joho ni moja yao, Mbadi ni moja yao, Elsie, no, anaitwa nani? Opiyo Wandayi ni moja yao, yule mama ya school ni moja yao. Si namna hiyo? Sasa kama hatujapigia kura ndio umetupatia 6. Saa hii kama wanataka kura chetu cha ODM ya 2027, lazima waweke vitu kwa meza. Watu waambie wanapatia sisi ngapi. Lazima watu wazungumuze. Yule mtu anasema ati ODM inaenda tu kifua namna hii, huyo ameongea na bibi yake, hajaongea na ODM. Tumeelewana? Huyo amekaa chini na bibi yake wakaelewana. Sisi tumeshukuru Rais maendeleo ambayo anafanya katika area zetu. Tumeshukuru kwa hiyo nafasi ambayo amepeana ODM katika serikali yake, lakini tunataka kuambia yeye, Bwana Rais, hiyo haitoshi. Kura yetu ni kubwa. Sisi ndio tunaongoza kutoka Pwani mpaka hapa Western, mpaka Turkana, mpaka Northeastern, mpaka Nairobi. Lazima watu wakae chini waongee, aweke vitu kwa meza for 2027, lakini tuko na yeye. Kuna watu wengine wanazunguka hapa Kenya wanasema ODM lazima ikuje bila masharti. Kwani sisi ni bibi ya mtu? ODM ni bibi ya mtu? ODM sio bibi ya mtu. ODM ni chama cha kitaifa. Na tuko sasa na party leader yetu anaitwa Oburu Oginga. Tuko na deputy party leader ambaye anaitwa Oso. Tuko na mama ya nguvu ambaye ni chairman ya party yetu anaitwa Gladys. ODM sio bibi ya mtu. Unaambia yeye, oh, kuja tu namna hii tutaongea. Hapana. Kitu moja mimi nahakikishia nyinyi kama Junet Mohamed ambaye ni kiongozi ya ODM, sisi hatuwezi kufanya muungano na watu wa chuki. Si mnajua watu wa chuki? Si mnawajua? Wale ambao wanasema ni shareholders. Ati sisi tunaongea tu na shareholders peke yake. Hawa hatuwezi kuungana na ha? Lakini kama Kenya Kwanza wanataka tuungane pamoja kwenda mbele, lazima watu wasungumuse, vitu ziweke kwa meza. Sasa tufanye harusi ya maana, tuende mbele pamoja. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Sasa tunataka kupitia ODM Waluhya wapate cheo zaidi, watu wa Nyanza wapate zaidi,